Lazima useme kile kiko kwa roho yako.
Naam, serikali kupitia wizara ya kawi imezindua mradi wa usambazaji kawi mkondo wa kwanza chini ya mpango wa Last Mile, haswa kwenye vijiji vilivyo mbali katika kaunti ya Meru. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa miradi eneo la Tigania ya Magharibi na Buuri katika kaunti hiyo, Katibu Mkuu wa Kawi Alex Wachira amesema miradi hii inalenga kufikia nyumba milioni 1 kote nchini kabla ya mwisho wa mwaka ujao. Kwa sasa ni asilimia 79 ya Wakenya walio na umeme. Wakazi wa eneo bunge la Tigania wameitaka serikali kuhakikisha wanasambaza umeme kwa familia zilizo maeneo kame.
The second phase we are going to begin, we hope to advertise. We got about 12.5 billion shillings from African Development Bank. That one is going to cover 35 counties, and we anticipate to start actual construction after tendering from March next year, and that is going to help us with the million more households that I've talked about, plus GOK funded, because you know very well that REREC is funded by government of Kenya through Exchequer. So when we combine the funding for the development partners and the funding for GOK, then we are sure that we'll be able to hit their another million target by next year.
In this particular village, this is the last project. The other ones, the entire of this village will be covered. Because we have Akuna, we had an Akuna project, we had an Ndenjaru project, we had another project down here, and this is the last one. So we will cover the people of this area through this particular project. That is why it is called Gakurine Ntua electrification project, because having a link two villages.
This Ruto administration is dealing with unemployment at three levels. Kazi kwa ground, kazi kwa mtandao na kazi majuu. Kazi kwa mtandao in particular is really reliant on electricity. So what we are saying is stima ni kazi. Once people have electricity, they can study more, they can develop their talent, but also they can put up businesses, they can go online and work.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Meru, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.